Better know once again, shut up boy. Vybz Mtaani. Unajua kwa hii life unaambiwa kwa maisha ya binadamu mtu ndio inanga spare part. Okay? Lakini kujichunga ndio kujipiga service. Alright? Leo nimefika area inaitwa Mirema Motorcycle Spare Parts and Services. Nataka nichapele na mayouth hapa pia waniambie shughuli wanafanya ikuinspire, au sio? Tunaanza bana mrasta mwenzangu, ni aje mzee?
Mimi niko fiti.
Tuanze kwa majina.
Mimi naitwa Alex Mreithi.
Ulijipata aje hapa Alex?
Mimi nililetwa hapa na corona.
Eh?
Mimi nilikuwa nafanya kazi nyingine. Sasa corona ndio nilijipatanga tu badala ya kwenda Moshadha nimekuja garage.
Eh.
Nikaanza kujifunza mboka.
Ulikuwa unafanya shughuli gani before corona?
Nilikuwa bouncer kwa club ingine huko chini.
Eh. Wewe ulikuwa bouncer?
Eh.
Na bouncer mpolite ama wale wa kubondea watu?
Bouncer mpolite ako na siri yake.
All right. So after COVID ilikam maklabu of course zikafungwa, si ndio? Okay, so ulijipataje hapa? Nani alikuleta hapa?
Sasa nilikuwa na mamurio hapa, walikuwa mabeshte wangu. Sasa venye kulikauka ikabidi watu wanaenda mtaa. Mimi nilikuja garage. Nikamwambia yenyewe msaidie saidie mchana mchana ka usiku tunafu. Nikajipata tu nimejua wera.
Okay, so sasa wewe una dealing na nini?
Mimi udini na pikipiki, engine, nimeivaiva engine, miguu, kila kitu. Sasa mimi ni mech.
Of course haikuwa rahisi ukianza, ama ilikuwa rahisi?
Eh, haikuwa rahisi. Challenges ziko.
Kama gani?
Sasa sikuwa na kitu ingine ya survival. Ni hiyo kazi najifunza. Sasa kitu ya kuminya lazima idha ingine jive venye nitapata kakitu.
Okay. Na hizo challenges vile zilikuwa mingi, mbona hukuamua tu haiwezekani, wacha nirudi ocha?
Ah, kaa youth, hakuna story na moshadha, ni kung'ang'ana kilion. Eh, hadi upate hiyo ki. Sasa unaona kabla corona ishe, mimi sasa mimi ni fundi mziki. Eh, niliweza kuwezana.
Haya, na vile corona ilisha club zikafunguliwa, mbona hukufikiria kurudi au Ueda tena?
Eh, kule bana, kule huko ni kwa maslave, huko nilitoka. Sasa niko hii ingine. Unaona sasa aka nikakosa kangu. Pale nilikuwa nafuata sheria. Sasa aka kosa kangu kananilea vizuri. Bora tu nikusikizana na customer.
Kwa hivyo kuna watu ndio corona ilivuruga watu wengi, eh? But kuna watu wenye waliona another way of life yenye wanafollow, si ndio?
Eh,
Kuna wale bado wamestick hapo pale walikuwaga. Mimi nilikuwaga hivi, nilikuwa kwa hiyo hoteli, sasa atafute job ingine, afanye shughuli nyingine, hiyo hoteli ilifungwa juu ya COVID. Unaweza muadvise aje mwenye bado ako stuck in the past?
mimi kenye naweza mwambia tusikae side moja kaa panga. Wenyewe kitu mbaya ni kukosa kujitu. Eh, usitake kukaa tu hapo, jaribu kufungua out, unakaa outside box. Unajaribu kuwazo design nyingine. Kazi nyingine itakuja ikuingie, si lazima ile. Upate bado iko tu.
Unaweza sema ni nini na keeping going vile mnapiga shughuli hivyo, sema spare sometimes niko sure sometimes hakuna hiyo kazi nini, but what keeps you going in this business?
Yenyewe to keep going, yenyewe ni chale. Nasema bora umeingia ngware, unaamini hakuta haiwezi kuwa siku nyingine kazi japata ka kitu. Eh, hiyo tu. Eh, na venye unanego na makastoma.
Ungetaka maybe in future, maybe at another 5 years from now, kujiona wapi?
Mimi yenyewe naweza hata mimi nijitake tu nijipate na kagaraji kangu. Nikuwe na mamurio hapo nawafunza. Eh, hadi nikipata mamurio kwa ghetto na wachukua na waleta area hivyo. Eh, tunafanya wera. Hiyo ndio kitu naweza taka, ni chite za kuna.
Hiyo roho ya ku support watu imetoka wapi?
Hiyo nayo tuseme niko nayo juu imetoka kwetu. Eh, hiyo lazima kwa sababu ni venye tu hakuna do. Ningeweza tu nipate. Naweza chukua mamurio kadhaa kadhaa. Juu niko na hiyo course niwafunze na tukae area moja.
Ungetaka ku big up nani?
Acha ni big up Mkoro akiwa home, big up Mzai na watu wote wenye wanijua, mabro wangu, watu wote, mamurio wote, watu wasinki wote huku zima. Big up na kila mtu ajitume na youth yote jinsi tujitume
Na mabaunza wote.
na mabouncer bana. Ni ndo bouncer pia hata kazi jaunga.
Shukrani sana Rasta. Nani mwingine kama mami? Kuja. Hii shughuli si ya maboy pekee. Kama wewe ni girl child una watch hii show, I want you to feel inspired right about now. Mambo.
Poa sana.
Tuanze kwa jina. Acha nikushikie wewe leo, wewe ni mkurugenzi. Jina? Linda, umejipataje kwa hii shughuli?
Hapa tu nimejipata time ya COVID. Yeah.
Before COVID ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nasomea teaching, Alafu after hiyo nikajipata tu niko hapa. Yeah.
Unasema wewe ni mwalimu.
Yeah.
Ungefunza course gani? Subject gani?
Ningefunza CRE na Kiswahili ama agriculture. Yeah.
So hapo kwa CRE, nani alitembea juu ya maji? Ungefunza agriculture? Kutoka hizo ujipate kwa shughuli ya spare parts za nduthi, it's very different. Unaona eh? Ili happen aje?
Nilijipata tu nimekuwa nikisomea teaching, fees ikakosa, nikajipata tu nimeanza hustle moja moja hivi kidogo, then nikafungua kazi business ya kuuza spare parts. Yeah.
Ni nini ili ku keep going au ku give up ukasema, ah, hii kazi bana, watu wanafikiria sijui, wanafikiria ni kazi ya maboy. Nini ili ku keep going, mbona ku give up?
Siku give up juu customer walikubali, walinihandle vizuri, yani wakani promote, wakanipea, wakani encourage yani, na ndio maana niko tu hapa. Yeah.
Kwa nyuma niangalia kuna maboy wengi eh. Umesema wewe ndio dosi kwa hii shughuli. Yeah? Umesema ukiamua leo watu wanalala njaa.
Yeah. Ukweli.
So unasikiangaje ukiona ulianza biz na sasa kuna watu kama wanne watatu, unajua maybe familia zao zinategemea hiyo biz?
Nasikia tu niko sawa tu. Nashukuru tu Mungu. Yeah.
Future ungetaka kuona biz yako wapi?
In future. In future tu mi ningetaka tu kumalizia course, mi nikuwe mwalimu tu. Yeah.
Biashara nyingine iendelee tu ikigrow kivyake.
Igrow tu kivyake kama side hustle. Yeah.
Unataka kurudi ushike chalk. Na job ndio imejipa, unaandika watu kazi.
Ningeiacha tu alafu ikuwe just a side hustle. Yeah.
Okay, basi unajua inasemekanaga ile kitu unaomba Mungu, ukiweka bidii yako ingine unamwachia anafanya. Si ndio? So keep up the good work you're doing, una change maisha ya watu wengi na una inspire mademu wengi sana. By the way, kama kuna demu mwenye ana watch show saa hii na maybe anataka kufanya biashara yenye inaongemeja wanaume na anaogopa, unaweza ukammotivate aje?
Mi naweza mwambia akuje tu aanze biz, asi give up. Anza tu any biz hata kaa iko na wanaume, bora tu akue tu ako strict na kazi yenye anafanya na tu wa focus na hiyo kazi. With all mambo yote itakuwa sawa. Yeah. Stall number 26. Shop ya jina inajiita Mirema Motorcycle Spare Part and Services. Ukikuja tu Mirema utatupata, namba yetu iko juu, imeloketiwa hapo. Ukitupata tu hapa hapa ndo utatupata.